Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Nia za misa ya leo ni kumwombea Mhashamu Askofu Alfred Maluma anayetimiza miaka 4 tangu kifo chake, kumwombea Padre Wolfram Mwalongo anayetimiza miaka 23 tangu kifo chake, kuwaombea mapadri wote, watawa wote na waamini wote walei marehemu walioaga dunia mwezi Aprili. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kujitayarisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, unatutajirisha kwa baraka zote kwa njia ya neema yako isiyo na kifani. Utujalie tutoke katika hali ya zamani na kuingia katika hali mpya, ili tuangaliwe kwa utukufu wa ufalme wa mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha nabii Danieli. Waliohudhuria wakasadiki, wakiwa wazee wa watu na waamuzi. Hivyo wakahukumu auawe. Mara Suzana akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Mungu wa milele, wewe wajua yaliyositirika, wajua mambo yote yasiyokuwako. Wewe wajua kwamba wananishuhudia uongo, na tazama, imenipasa kufa, walakini sikufanya kamwe mambo kama hayo ambayo watu hawa wameyabuni juu yangu kwa ukorofi. Naye Bwana akaisikia sauti yake. Kwa hiyo alipochukuliwa huko kwenda kuuawa, Mungu alimchocheleza roho kijana mmoja jina lake Danieli. Naye akapaza sauti akasema, Mimi simo katika hatia kwa damu yake mwanamke huyu. Mara wote wakamgeukia wakasema, maneno hayo uyasemayo maana yake nini?
Mzee katika uovu. Sasa dhambi zako zimekukalia, ulizozitenda zamani kwa hukumu isiyo haki, kumpatiliza asiye na hatia na kumwachia mwovu. Lakini Bwana asema, asiye na hatia mwenye haki usimuue. Haya basi, wewe ulimuona kwa macho useme, chini ya mti gani ulipowaona wakikaa pamoja? Naye akajibu, chini ya msandausi. Danieli akasema, hakika umesema uongo juu ya kichwa chako mwenyewe, maana sasa hivi malaika wa Mungu amepokea hukumu ya Mungu, akakukate vipande viwili, akamtenga huyo tena. Akaamuru kumleta yule mwingine, akamwambia, ewe mzao wa Kanaani, wala si wa Yuda, uzuri umekudanganya na tamaa imekupotosha moyo wako. Hivyo ndivyo ulivyowafanyia binti za Israeli, na kwa hofu walitembea nawe. Bali huyu binti Yuda hakuweza kustahimili uovu wako. Haya basi, nawe useme, chini ya mti gani ulipoona wakikaa pamoja? Naye akajibu, chini ya mkwaju. Danieli akamwambia, hakika wewe nawe umesema uongo juu ya kichwa chako mwenyewe, maana malaika wa Mungu yu tayari anakungoja mwenye upanga akukate vipande viwili, ili awaangamize nyote wawili. Mara hiyo makusanyiko yote wakapaza sauti kwa nguvu, wakamhimidi Mungu awaokoaye wamtumainio. Wakawaondokea wale wazee wawili, kwa maana Danieli ameuhakikisha ushuhuda wao wa uongo hata vinywani mwao wenyewe. Wakatenda kwa torati ya Musa kama vile walivyokusudia kwa ukorofi kumfanyia jirani yao, wakawaua. Na mwenye damu isiyo na hatia aliokolewa siku ile. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kiitikio.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
Ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi ninayeshuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi wakamwambia, yuko wapi Baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala Baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Ndugu zangu, kutoka Danieli sura ya 13 tumesikia habari ya Suzana, mwanamke Myahudi anayeishi uhamishoni Babiloni. Mwanamke tajiri, mrembo, mwenye tabia njema na juu ya yote ni mcha Mungu. Amelelewa hivyo na wazazi wake tangu utoto wake. Ameolewa na Yoakimu, Myahudi mwenzake, mwenye kuheshimika sana katika jamii ya Kiyahudi inayoishi uhamishoni. Wote hao wanaishi Babiloni, katikati ya watu wasiomjua Mungu, si tu wa Babeli wenyewe, bali hata wale Wayahudi wenye elimu ya Mungu nao wamemwasi Mungu, wamepoteza dhana ya dhambi na kutojali ukweli kwamba matendo maovu ni chukizo kwa Mungu. Suzana anategewa mtego, achague kumwasi Mungu kwa kukosa uaminifu wa ndoa kwa mumewe, au aaibishwe hadharani kwa kubambikwa kesi ya aibu, hatimaye auawe kwa kupigwa mawe. Suzana anamchagua Mungu kuwa tumaini lake. Anakubali aibu ya muda duniani na kifo cha kimwili kuliko aibu ya milele kwa Mungu na kifo cha kiroho. Anamlilia Mungu tu pasipo lawama kwa mtu yeyote. Danieli anachochewa na Roho wa Mungu kutenda haki. Nuru kutoka kwa Mungu inamwangaza akili na moyo wake ili kutetea haki ya wanyonge. Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu, ipo duniani kwa ajili yetu sisi. Kumbe Suzana wengi wanahitajika sasa kuishi katikati ya Babiloni ya uovu wa ulimwengu huu. Danieli wengi wanahitajika sasa kutetea haki za waliobandikwa kesi na kufungwa, wajane, wageni, wagane, yatima, wanyonge, walioporwa haki zao na wababe katika jamii zetu. Kumbe Danieli ni nani? Suzana ni nani? Ni kila mmoja wetu. Awe Suzana kwa hofu ya Mungu, awe Danieli kwa kutetea haki. Amen.
Aprili wakaribishwe kwako mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba utujalie sisi tunaojiweka tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu, tukutolee kwa furaha mioyo iliyotakaswa kama tunda la kujihimisha kwetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, jambo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfumbo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya Ili iwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani.